بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Katika darasa yetu ya Manhaj Salikin tulikuwa tumefikia babu sifatu wudhu'i nabii sallallahu alayhi wasallam, na tulisoma katika darasa iliyopita wayaghsilu kaffahu thalathan, baada ya kusoma kuhusu bismillah, thumma yaqulu bismillah wa yaghsilu kaffahu thalathan. Insha Allah taala leo tutachukua kipande cha maneno ya Imam Saadi aliposema thumma yatamadmadu wa yastanshiqu thalathan bithalathi gharfatin, bithalathi gharfatin. Thumma yatamadmadu wa yastanshiqu thalathan bithalathi gharfatin. Kabla ya kuingia katika kuzungumzia maudhu ya atamadmud walistinshaq, mwanzo tungeanza kueleza nini maana ya almadmadha. Almadmadha kamaluha, ili ikamilike madmadha, an yaj'ala alma fi famihi thumma yudiruhu thumma yamujjuhu, ni pale mtu anapoingiza maji mdomoni kisha akayazungusha yale maji mdomoni kisha akayatema yale maji. Kiswahili wasema kusukutua. Kusukutua. Walistinshaq jadhbu alma'i birihi al-anfi ala aqsahu. Istinshaq ni kuvuta maji kwa pumzi ya pua ndani, kuvuta maji kwa pumzi ya pua ndani ndiyo istinshaq. Walistinthar, istinthar daf'u alma'i birihi al-anfi ba'da al-istinshaq, kupuliza yale maji kwa upepo wa pua. Kuingiza ni istinshaq, kutoa ni istinthar. Al-istinthar. Hizo ni taarifa ambazo la budda minha, ni lazima uzijue kabla ya kuingia katika mada ya al-madmadha wal-istinshaq. اختلف العلماء في حكم المضمضة والاستنشاق في الوضوء. Wamekhtalifiana wanawavyuoni juu ya hukumu ya kufanya istinshaq au almadmadha walistinshaq, kusukutua na kuingiza maji puani. Wamekhtalifiana wanavyuoni katika masala hayo. Wasahihu min aqwalihima annahuma wajibatani, na kauli sahih katika aqwal za wanavyuoni kuwa kusukutua na kuweka maji puani ni wajibu, zote mbili ni wajibu. La yasihu alwudhu illa bihima, udhu hausihi isipokuwa kwa mtu kusukutua na kuweka maji puani. Qala ulamau allajna ad-daima lilifta, wanaoviona lajna daima lilifta wasema ثبتت المضمضة والاستنشاق في الوضوء من فعل النبي صلى الله عليه وسلم وقوله. Imethubutu kusukutua na kuweka maji puani katika udhu, imethubutu katika kitendo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa huma dakhilani fi ghusli alwajhi, na hizo sehemu mbili zaingia katika kuosha uso. Fala yasihu wudhu man tarakahuma au taraka wahidan minhuma, kwa hivyo hausihi wudhu wa yule atakayewacha vitu hivi viwili, kusukutua na kuweka maji puani, udhu wake hausihi. Yule atakayewacha vyote viwili au kimoja katika hivi viwili, udhu wake hausihi. وقال العلامة الفوزان حفظه الله تعالى: من غسل وجهه وترك المضمضة والاستنشاق au ahadahuma lam yasih wudhu'uhu, yoyote mwenye kutawadha akawacha katika kutawadha kwake akaosha, afwan, mwenye kuosha uso wake akawacha kusukutua na kuweka maji puani au moja katika hayo mawili, udhu wake hausihi. Lianna alfama walanfa min alwajhi, kwa sababu mdomo na pua ni katika uso. Wallahu ta'ala yaqul faghsilu wujuhakum faamara bighasli alwajhi kulli. Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha uso wote uoshwe. Faman taraka shay'an minhu lam yakun mumtathilan amra Allah ta'ala, mwenye kuacha sehemu katika huu uso basi atakuwa hajatekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyoamrishwa. Wan-nabiy sallallahu alayhi wasallam tamadmada wastanshaqa, na Mtume sallallahu alayhi wasallam aliskutua na pia aliweka maji puani. Qala Ibn Qudama rahimahullah ta'ala fi al-Mughni, al-Imam Ibn Qudama rahmatullah alayhi asema كل من وصف وضوء رسول الله صلى الله عليه وسلم مستقصيا, wote waliotaja udhu wa Mtume sallam wakautaja udhu wote wa Mtume sallam, dhakara annahu tamadmada wastanshaqa, wote wametaja kuwa amesukutua na pia akaweka maji puani. Kullu man wasafa wudhu'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam mustaqsiyan dhakara annahu tamadmada wastanshaqa. Thumma qala ومداومته عليهما تدل على وجوبهما, na kule kudumisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kusukutua na kuweka maji puani ni dalili ya wazi kuwa ni wajib. Lianna fi'lahu yasluhu an yakuna bayanan wa tafsilan lilwudhu'i alma'mur bihi fi kitabillah. Lianna fi'lahu, kwa sababu kitendo chake Mtume sallallahu alaihi wasallam yasluhu an yakuna bayanan wa tafsilan, inaweza kuwa vitendo vyake ndiyo vinavyobainisha na kupambanua lilwudhu'i alma'muri bihi fi kitabillah, ule udhu ulioamrishwa katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu Mtume sallam ndiye aliyetafsiri Qur'ani, ndiyo aliyeeleza Qur'ani katika sunna yake. Kwa hivyo kitendo chake hiki chaonyesha wazi kuwa ni sunna au ni afwan ni wajib kusukutua na kuweka maji puani katika udhu unapoosha uso. وقال ابن القيم في زاد المعاد ولم يتوضأ إلا تمضمض واستنشق, hajawahi kutawadha Mtume sallallahu alaihi wasallam isipokuwa katika udhu wake kama ule alikuwa akisukutua na kuweka maji puani. Walam yuhfadh anhu annahu akhalla bihi marratan wahida, wala haikuhifadhiwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala haikupokelewa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwacha hata mara moja kuweka maji au kusukutua na kuweka maji puani. Qawluhu wayastanshiqu thalathan, kama dhakarna alistinshaqu huwa jadhbu alma'i binnafasi ila dakhili al-anfi. Istinshaq ni kuvuta maji kwa pua, kwa pumzi ya pua mpaka maji yaingie puani ndani. Yabda'u bilmadmadhati thumma alistinshaq, huanza mtu na kusukutua kisha kuweka maji puani. Wa min gharfatin wahida thalatha marrat, kwa kuteka mara moja afanye hivyo mara tatu. Yani kila akiteka maji mara moja aingiza mdomoni kabisa na nini na puani. Atafanya hivyo mara ngapi? Mara tatu, mara tatu. Ay lilmadmadhati walistinshaq thalatha gharfat, kusukutua na kuweka maji puani atateka maji na mkono mara tatu. Walaysat sittan, wala sio mara sita. Yabda'u fi kulli gharfatin bilmadmadhati thumma alistinshaq wa min gharfatin wahida, wayajuzu marratan wahida au marratayn. Ataanza akiteka yale maji kwa mkono, ataanza kwa kusukutua na kisha kuweka maji puani kwa kuteka maji mara moja, na yajuzu kufanya hivyo mara moja ama mara mbili ama mara tatu, yote imethubutu kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ama kusukutua mara tatu mwanzo kisha ndiyo kuweka maji puani mara tatu, Ibn Qayyim rahmatullah alayhi yaqulu fi Zad al-Ma'ad: ولم يجئ الفصل بين المضمضة والاستنشاق في حديث صحيح البتة. Haijakuja kule kuweka tofauti na kupambanua baina ya kusukutua na kuweka maji puani, haikuthubutu hata hadithi moja. Kwa hivyo hakuna jambo la kuweka maji mwanzo ukasukutua, kisha ukimaliza kusukutua mara tatu ndio waweka puani mara tatu. Hiyo utakuwa umeteka maji mara ngapi? Mara sita, hujateka mara tatu. Tumefahamiana nafikiri hapo. Kwa hivyo wateka maji, waweka mengine mdomoni na mengine wamalizia wapi? Wamalizia puani. Hivi ndivyo walivyofanya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wallahu ta'ala a'lamu bi ahkamihi. Naktafi bihadha alqadr. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa barakallahu fikum.